MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, kitu cha kwanza kilichotupelekea wengi wetu kufail katika maisha ni kwa kuwa hatujijui sisi ni kina nani. Ma naarifu anfusana, sisi hatujijui ni kina nani. Na pale unapokosa kujijua wewe ni nani, utakosa kufahamu malengo yako yafaa yawe ni gani. Suleiman alayhi salatu wassalam ilikuwa yopita, akakutana na ndege watatu, na yeye ilikuwa amefundishwa pia lugha ya ndege, ulimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay, wamefundishwa matamshi ya ndege. Basi akatabasamu na akasema, hawa ndege wanaongea maneno mazuri sana. Wa kwanza anasema, law alima ibnu adam ala ayi shay'in khuliq, lau binadamu atajua ni kwa jambo lipi ameumbiwa, kwa nini ameumbwa. Tusema kitu ya kwanza ni lazima tujijue sisi ni kina nani. Na kabla sijaendelea na hichi kisa, nakumbuka kisa kimoja cha mmoja katika tabi'in anaitwa Harith, ikiwa sijakosea. Amepita mahali akasikia watu wanalewa ndani, ngoma, miziki, yani vile unavyosikia unajua hapa ndani kunafanyika maovu na machafu tu. Fajaa ila dhalika albayt thumma qaraa albab, akaja katika ile nyumba kabisha mlango. Thumma jaat jariyatun wa fatahat lahu albab, akaja slave wa kike akamfungulia mlango. Alipofunguliwa mlango akamuuliza yule mwanamke, huyu Harith anamuuliza mwanamke, anamuuliza asahibu hadha albayt hurrun am abdun, mwenye hii nyumba ni mtu slave au ni mtu huru? Automatic hapa ulizi slave kwa maana ya slave tunaoelewa, kwa sababu siku zote slave si tajiri, kwa sababu mali yote yake imemilikiwa na yule bosi wake, si ndio? Sasa akiuliza, je, mwenye hii nyumba ni slave ama ni huru, yamaanisha ni slave wa Allah ama ni huru. Lakini ukija kazi hakuelewa hili swali kiundani ya kusudiwa nini, alielewa tu kijuujuu, akasema innahu hurrun wa laysa bi'abdin, huyu mwenye hii nyumba ni huru na si slave. Akamwambia sadaqti, law kana abdan lillah lama asa Allah, umesema ukweli, lau angekuwa ni slave wa Allah angemuasi Allah. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujijue ni nani. Ikiwa unakiri mimi ni slave wa Allah, mimi ni mja wa Allah, ni lazima umtii Mola wako. Kitu ya pili ndio hii hapa. Ndege wa kwanza wasema lau binadamu atajua ni kwa nini ameumbwa. Pale unapojua kwamba wewe ni mja wa Allah, wewe ni binadamu, Itakupelekea ujiulize swali ya pili, ikiwa mimi ni binadamu, ni mja wa Allah, ni kwa malengo gani nimeumbwa? Fa inna Allaha lam yakhluqna suda wa lam yakhluqna abatha. Allah hajatuumba to do nothing, yani wewe una kufanya, umeumbwa tu, na wala hajatuumba bure bure. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Hivi mnadhania kwamba nyinyi mmeumbwa tu kiupuuzi, hakuna malengo yoyote na kwetu hamtarudishwa? Hivi mnadhania kuwa binadamu ataachwa tu bila amrin fayatamiru bihi wa bila nahyin fayanzajiru anhu? Ataachwa bila ya kupatiwa maamrisho atakaofaa atekeleze, ataachwa bila kukanywa na mambo atakaolazimika awache? La. Ndio mimi nikasema matatizo mengi yamekuja kwa sababu watu hawajijui who they are, wao ni kina nani. Mwanafunzi alipojua yeye ni mwanafunzi na alipojua shule yake ni gani, alifahamu anatakiwa avae uniform ipi. Hawezi toka na suruali tu na shati ya nyumbani akaenda nao skuli, kwa sababu yeye ashajua mimi ni mwanafunzi, na ashajua mimi ni mwanafunzi wa shule hii, na ashajua shule hii inatakikana mwanafunzi avae uniform gani. Na zama zetu za leo tuko na wavulana lakini hatuna wanaume. Zama zetu za leo tuko na wavulana lakini nikisema wavulana ni mtu ambaye kwamba yuko na jenda tofauti na ya mwanamke, ndio mvulana. Lakini mwanamume hakuna, ni wachache. Ndio ukaona utapata vijana wanavaa chain, vijana wanavaa vipuli, vijana wanavaa mkufu. Leo wangejua kwamba wao ni wanaume wangevaa hizo. Na mimi nikasema matatizo yote imekuja, first of all hatujijui who we are, sisi ni kina nani. Na pale utakapojua mimi ni nani, ndo hapo utajua malengo yangu yafaa yawe yapi. Your goal ni ipi? Your aim ni ipi? Makusudio yako ni gani? Kwa nini uko hapa? Law alima ibnu adam ala ayi shay'in khuliq, law atajua binadamu ni kwa jambo gani ameumbwa. Wa pili akasema law amila ibnu adam ala ma khuliqa lahu, lau binadamu atafanyia kazi yale malengo aliyoumbiwa. Wallahi nimesikitika sana na nimeathirika sana niliposikia hadithi kwa Sahihi Muslim. Mtu mmoja wakati wa Banu Israili alimpanda ng'ombe. Alimpanda ng'ombe kama vile anavyopandwa farasi, akawa yamtembeza kama vile farasi anavyotembezwa. Fa antaqa Allahu tilka albaqara, Allah akamjalia yule ng'ombe aongee, akasema ya hadha inna lam nukhlaq lihadha wa innama khuliqna lilharthi. Ewe ulionipanda huko juu, sisi hatujaumbwa kwa malengo ya kupandwa kama farasi. Farasi ndo walkhaila walbighala walhamira litarkabua wazina. Sisi lakini hatujaumbwa kwa malengo hayo. Sisi tumeumbwa kwa malengo ya kuwasaidia nyinyi kulima. Subhanallah, innal baqarata ta'lamu wa ta'rifu sababa wujdaniha fi hadhihi dunya almudmahilla. Ng'ombe yajua kwa nini uko duniani, lakini leo baadhi yetu si vijana tujui kwa nini tuko duniani. Kati ya sisi na yeye ni nani ng'ombe sasa? Ndege wa pili wasema leo binadamu atafanyia kazi malengo aliyoumbiwa. Bimaana kuna wengi wanajua ndio tumeumbwa kwa sababu ya ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, but until now they are doing nothing, hawafanyi chochote. Wao hawana tofauti na wanyama, kwa sababu wanyama wanakula, wanakunywa, wanakunya na wanastarehe. Na wao pia ni hivyo hivyo. Vijana, Wengi wanakula, wanakunywa, wanaenda choo, wanastarehe, nothing else. Sasa ikiwa wewe ni hivi, tofauti yako na mnyama itakuwa ni nini? Itakuwa inhum illa kal an'ami bal hum adall, wao ni kama wanyama bali wamepotea zaidi, kwa sababu sisi tumepewa akili. Ndege watatu anasema lau binadamu wakati anapofanyia kazi yale malengo aliyoumbiwa atakuwa na ikhlas. Wa kwanza amesema lau atajua kwa nini ameumbwa. Wa pili, lau atafanyia kazi malengo yeye kuumbwa. Watatu, lau atakuwa na ikhlas pale anapofanyia kazi malengo aliyoumbiwa. Hii ni kuonesha subhanallah. Tukija kwa je, tunajua malengo tulioumbiwa? Wengi hatujui. Wale wachache wanaojua, je, wanafanyia kazi malengo walioumbiwa? Wengi hawafanyii kazi. Wale wachache kati ya wachache wanaofanyia kazi malengo walioumbiwa, wengi hawana ikhlas. Yaani kila ukipiga hatua ya kwanza ukienda ya pili wanachujwa tu, wanachujwa tu, wanazidi kupungua, wanatiwa katika filter. Ile nzuri yatoka, ile mbaya yabakia nje. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aujadana fi hadhihi dunya kay na'budahu wahda, ili tumwabudu yeye. Fama maana al-ibada? Ni nini maana ya ibada? Bado sijaingia kwa mada yangu, hiyo ni introduction kama wanavyosema. Kwa sababu mada yangu nataka niongelee ni kwa nini Mungu peke yake ndo anafaa aabudiwe. Sote tunakubaliana kwamba Allah peke yake yastahiqu al-ibada, la ahadan ghayrahu yastahiqu al-ibada, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa. Lakini swali ya kujiuliza, kwa nini yeye peke yake anastahili kuabudiwa? Hii swali tushajiuliza, kwa nini yeye peke yake anastahili kuabudiwa? Ni nini maana ya ibada? Ibada ni nini? Nani atuambie maana ya ibada? Ma maana al-ibada? Zimeletwa taarifu nyingi maana ya ibada, lakini taarifu nzuri ni ya Ibn Taymiyyah, nzuri sana. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Maana ya ibada ni neno lililokusanya yale yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia. Hiyo ndio maana ya ibada. Ima ni katika matendo au ni katika maneno yaliyodhihirika na yaliyofichika. Pale unapokuwa na tawakkul, tawakkul ni ibada qalbiyya la ya'lamuha illa alladhi yattali'u ila ma fi sudur. Ni ibada ya moyo, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Kwa hiyo ni ibada ambayo kwamba ni ya moyo. Kuna ibada ya mdomo, adhkar ukizisoma ni ibada ya mdomo. Kuna ibada ya kiwiliwili, vitendo. Sasa neno ibada ni jina lililokusanya mambo yote anayoyapenda Allah katika matendo ama maneno ama yaliyofungamana na moyo, yaliyodhihirika na yaliyofichika. Hiyo ndio maana ya ibada. Wa inna Allaha lam yursil anbiya'ahu wala rusulahu illa liyad'u an-nasa ila ibadati Allahi wahdahu. Allah hakutuma mitume wala manabii isipokuwa kwa malengo walinganie watu wamwabudu Allah peke yake. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hata malaika wanaokuja duniani ilikuwa pia wanawalingania watu wamwabudu Allah peke yake. Yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Hakuna mtume yoyote alitumilizwa kabla yako isipokuwa tunampatia ufunuo na wahi awaambie watu kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah.
Na hii neno la ilaha illa Allah ni neno ambalo kwamba linaleta maana mzuri likiwa full, na ukichukua ya kwanza ni ukafiri, ya pili ya uingi katika Uislamu. Ukisema la ilaha umekufuru, ukisema illa Allah hujaingia katika Uislamu bado. Hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kwa hiyo huwezi sema anayefaa kuabudiwa ni Allah. Hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, hakuna. Usiseme la ilaha illa Allah maana yake hakuna Mungu isipokuwa Allah. No, wako miungu mingi sio kwa Allah, si ndio? Kuna baadhi ya watu wanatafsiri neno la ilaha illa Allah bi maana hakuna Mungu isipokuwa Allah. Hii ni tafsiri ambayo kwamba ni description ambayo kwamba ni mbaya, mbovu. Allah mwenyewe asema afaraita man ittakhadha ilaha hawa. Kwa hiyo Allah anathibitisha kumbe pia matamanio ni Mungu. Na maulama asema miungu yote ya kuundwa imeacha kuabudiwa isipokuwa Hawa, ndo Mungu ambaye kwamba mpaka leo tunamwabudu. Masanamu tumeacha kuabudu, lakini Hawa bado mpaka leo inaabudiwa. Kwa hiyo maana la ilaha illallah si hakuna Mungu isipokuwa Allah, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na mitume wote wametumilizwa kwa malengo hiyo, kuwaonya watu wamwabudu yeye peke yake bila kumwekea mshirika. Sasa hapa ndo tunaanza kuingia kwa mada. Kwa nini Allah tabaraka wa taala yeye peke yake anastahiki kuabudiwa? Kuna sababu kadhaa nitazitaja kulingana na wakati. Tukizimaliza alhamdulillah, tusipozimaliza something is better than nothing, itakuwa tumefaidika kidogo. Allah kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiamrisha watu muabuduni Allah, muabuduni Allah, watu wakikataa, mwisho asema ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hussein Imran ibn Hussein ama Hussein ibn Imran, mmoja katika hiyo Imran ibn Hussein nadhani ni mzee mkubwa sana kiumri, katika maswahaba walioslimu wakiwa wazee. Huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, tusafihu ahlamana, watufanya sisi kama hatuna akili, watasubu alihatana, na unatukana miungu yetu. Na Muhammad unakejeli, watuairu dina abaina, unakejeli dini za wazazi wetu. Tosheka, usiendelee na hili jambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia mzuri sana, amemheshimu, ni mzee, amemsikiliza, kisha akamwambia ya Imran, anahaita Imran, umemaliza kuongea ulioongea? Sema naam. Asema fastami ilayya al'an, nisikilize mimi. Akamwambia ya Imran, kam ilahan ta'budu, we Imran unaabudu miungu mingapi? Akasema sab'atun, naabudu miungu ngapi? Saba. Sittatun fil ardi wa wahidatun fis sama, naabudu miungu saba, miungu sita wako ardhini na mmoja yuko mbinguni. Wallahi mimi nasema mara nyingi makafiri wa zamani Makuraish walikuwa wana uelewa wa dini kushinda Waislamu wa leo. Mnajua kwa nini? Huyu anasema naabudu miungu saba, sita wako ardhini, mmoja yuko. Leo kuna Waislamu kuuliza Mungu wako yuko wapi? Yuko kila mahali. Ufai kusema yuko mbinguni. Sasa kati ya huyu Muislamu na huyu Imran ibn Hussein mushrik kafiri, ni nani ambaye kwamba yaelewa Mungu yuko wapi? Leo kuna baadhi ya watu kuuliza Mungu yuko wapi? Aliyokumba yuko wapi? Yuko yuko kila mahali. Ufai kusema yuko juu mbinguni, ufai kusema yuko kishoto, yuko kulia, yuko kila mahali. Sasa yuko wapi? Yuko kwamba kishoto hayuko, kulia hayuko, mbele hayuko, nyuma hayuko, juu hayuko, chini hayuko. Ikiwa sehemu hizo zote hayuko, kweli tuko na Mungu sisi? Ha? Wewe usema imamu hayuko kwake, hayuko msikitini, hayuko popote, hayuko. Si huo hata kaburini labda hayuko, itakuwa iko wapi? Sitakuwa hakuna kitu sasa.
Huyu asema kwamba Mungu mmoja yuko wapi? Mbinguni. Lakini leo Waislamu wanakataa kwamba Mungu yuko juu mbinguni. Lakini wakiomba dua wataelekeza mkono juu, si ndio? Na mushkila wa watu kuambia bwana sisi tuelekeza mkono juu kwa kumuomba Mungu kama vile watu wanavyoelekea kibla kwa kuswali. Kwa hiyo wakati wa swala kibla ni Al-Kaaba, na wakati wa dua kibla ni mbinguni. Muonaje haya maneno mazuri kweli? Haya maneno ni yale ambayo kwa tunasema dhahiruhu fi rahma wa batinuhu min qibalihi al-adhab. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojibiwa na Imran ibn Hussein, miungu saba, sita kwa ardhini, mmoja yuko mbinguni, akamwambia Imran ibn Hussein, ukipatwa na shida unamuomba yupi? Yupi unamuomba wewe? Katika hao miungu saba waomba yupi? Akasema alladhi fi sama, namuomba yule mbinguni. Ukipatikana ukame umuomba yupi? Sema namuomba yule yuko mbinguni. Ukiwa mgonjwa ama watoto wako, familia yako, muomba yupi? Yule yuko mbinguni. Akasema, akamuuliza Mtume, wa hal yujibuka ala adiyatik, na je huyu yuko mbinguni ukimuomba yajibu maombi yako? Asema naam. Asema ndiyo, yajibu maombi yangu. Asema subhanallah, ajabu iliyoje. Imran, tad'uuhu wahdahu fayujibuka wahdahu fi waqti shukri tashkuruhu ma'a ghairihi. Unamuomba peke yake anakujibu peke yake, lakini wakati wa kumshukuru wawaongeza wengine ambao kwamba hujawaomba wala hawaja kujibu, unamshukuru yeye pamoja na hao wengine. Tilka idhan qismatun dhiza. Huu ni ugawanyo ambao kwamba ni wa dhulma kabisa. Imran ibn Hussein dakhala yadhudu wa yudafi'u 'ani ad-dalala fakharaja yad'u ila al-huda. Ameingia yutetea upotofu, uovu, akatoka amesilimu na akashuhudia hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati walingania wale wataki kuelewa, Mtume asema qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun, afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Allah anamwambia waulize, hivi asiyekuwa Allah nyinyi ndo mnaniamrisha ni muabudu nyinyi wajinga? Qur'ani inatujulisha kwamba siku zote mjinga si asiyejua. Hata yule anayejua na afanyii kazi anachokijua pia ni mjinga. Sawa? Wale ndugu zake Yusuf walipomfanyia Yusuf uovu ilikuwa hawajui kwamba ndugu yao? Si ilikuwa wanajua? Lakini kwa sababu wamekosa kumpatia haki zake, Yusuf aliwauliza kama laqad alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Hivi nyinyi mnajua ni kitu gani mmemfanyia Yusuf na ndugu yake pindi mlipokuwa wajinga? Si mlipokuwa wajinga kwa sababu hamumjui Yusuf. Mlipokuwa wajinga kwa sababu muliacha kumpatia haki zake. Banu Israil ni nani aliokoa na Firaun? Si ni Allah tabaraka wa taala. Lakini walipotoka wanajua Allah ndo anastahili kuabudiwa, Allah ndo ametuokoa. Anamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie sisi tuwe na Mungu kama Mungu wa wale, yani Mungu wa kuunda. Musa aliwajibu, bal antum qaumun tajhalun, nyinyi mnakuwa wajinga. Si ilikuwa wajua, wanajua, lakini kwa sababu wanaacha kufanyia kazi wanachokijua ndio wakaitwa wajinga. Je, ni kwa nini Allah peke yake anastahiki kuabudiwa? Allah anatubainishia katika Qur'an. Asema Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Swali zuri sana, subhanallah. Allah ambaye kwamba khalaqakum, amewaumba nyinyi, thumma razakakum, kisha amewaruzuku nyinyi, thumma yumitukum, kisha anawafisha nyinyi, thumma yuhyikum, kisha anawafufua nyinyi. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay.
Je, wale miungu mengine mnaomshirikisha na Allah, kuna yoyote yuweza fanya haya mambo manne? Yuweza umba, yuweza ruzuku, yuweza fisha, yuweza uhisha. Kuna yoyote yuweza fanya haya manne? Hakuna. Kwa hiyo Allah anastahili kuabudiwa kwa sababu yeye peke yake hufanya haya mambo manne. Ndio mara nyingi Allah akituamrisha tumwabudu yeye, anatujulisha kwa sababu gani tunamwabudu yeye. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Enyi watu, muabuduni Allah tabaraka wa taala, yule ambaye kwamba amewaumba nyinyi. Kwa nini tunafaa tumwabudu Allah? Kwa kuwa ametuumba sisi. Kwa nini Allah ametuumba sisi? Ili tupate kumwabudu yeye. Kwa nini tunafaa tumwabudu Allah? Kwa kuwa ametuumba sisi. Kwa nini Allah ametuumba sisi? Ili tumwabudu yeye. Kwa hiyo yote tauhid rububia inakupeleka kwa tauhid uluhiyya, na tauhid uluhiyya itakurudisha kwa tauhid rububia. Allah ndo ametuumba sisi, na wale waliokuwa kabla yetu pia wameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini leo kuna watu wanaitwa ahlu dahriya. Ahlu dahriya wanasema sisi hatujaumbwa. Kuna mmoja niliwahi kutana naye siku moja, anasema hakuna Mungu ametuumba, mimi sijaumbwa na Mungu. Sasa nataka kuni challenge. Kaambia hii gari tumepanda hii haijatengezwa hii, waonaje imejitengeza? Akasema bana haiwezekani hiyo. Nikamwambia kwanza, kabla kumwambia gari, nikamwambia wewe na gari ipi ndo kitu mzuri kushinda nyingine? Akasema mimi obvious. Gari haina nafsi, mimi niko na nafsi bana. Wewe ni nzuri kushinda gari. Ndio, wala mna shaka yote mwenye akili za mimi ni mzuri kushinda gari. Akaambia lakini gari imejitengeza yenyewe. Kwa sababu hiyo si nzuri kushinda wewe, imejitengeza yenyewe. Anasema haiwezekani. Kama subhanallah, kitu duni haiwezekani kujitengeza yenyewe, lakini kitu iliyokuwa na thamani yawezekana kujitengeza yenyewe. Hiyo kweli ingia akilini. Sababu kuna watu wanapinga Mungu yuko. Ahludahria wanasema sisi hatujaumbwa, sisi tumetoka automatic by bad luck ama good luck. Wanapiga mfano wanasema ni kama maji. Chukua maji utie ndani ya beseni. Maji lakini wakubali haijitii ndani ya beseni, yatiwa ndani ya hiyo, wanakubali. Kisha yale maji yaketi kwa muda wa mwezi, si ndani inatoka uchafu uchafu. Ile uchafu ni nani ameweka pale? Yeye kwamba ile uchafu imetoka yenyewe automatic, si ndio? Lakini asli yule aliyeweka maji ndo ameweka uchafu. Kwa sababu ingekuwa hiyo maji haijaachwa mwezi mzima, hiyo uchafu ingepatikana, si ndio? Sasa na wewe ukisema umetoka automatic katika ardhi, ni nani aliyeweka ardhi? Tutakuja sasa mpaka ipatikane sababu ya wewe kutoka automatic, huyo aliyeweka ardhi ni nani? Mwisho utafika ukutani, huwezi tena kurudi nyuma. Sasa wamekuja watu ambao kwamba hawaamini Uislamu, hawaamini Qur'an, kwa Imam Shafi alayhi rahmatullah. Wanaomba Imam Shafi tujulishe kwamba Mungu ni mmoja na yuko. Tujulishe kwamba Allah tabaraka wa taala ni mmoja na yuko. Sisi tuamini hakuna Mungu. Walitarajia kwamba Imam Shafi atawabainishia kwamba Mungu yuko birtifai samai, bisamai wartifaiha wa bil ardi wattisaiha wa bil abhari wa amwajiha wa bil kawakibi wa madariha wa bil jibali wa rusukhiha. Walitarajia labda Imam Shafi ataambia angalieni mbingu iliyoinuka bila nguzo, yajulisha Mungu yupo. Angalieni ardhi iliyotandazwa, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Angalieni bahari iliyokuwa na mawimbi. Angalieni sayari, kaukab sayari, ambazo kwamba zatembea mbinguni. Lakini Imam Shafi hakuambia hivyo. Aliwaambia kitu kinachojulisha Allah yuko na ni mmoja, ni warakatu tut. Warakatu tut ni leaf ya strawberry. Leaf ya strawberry. Leaf ni jani, si ndio? Asema leaf ya strawberry ndio inajulisha kwamba Mungu yuko na ni mmoja. Haya, shangaa, subhanallah. Si tutarajia tutupatia hoja nzito nzito, waje kutuambia kuhusu masala ya leaf, masala ya jani. Hebu tubainishie tukuelewe. Akasema inna waraqata tuti idha akalatha shatu tati bilabanin nadiyin wa idha akalatha alghazalatu tati bimiskin naqiyin wa idha akalatha an-nahlatu tati bi'asalin shahiyin wa idha akalatha ad-dudatu tati biharirin tariyi. Anasema hii leaf ya strawberry ikiliwa na mbuzi yualeta maziwa mingi tena yaliyokuwa na cream mazuri. Na hiyo hiyo leaf ya strawberry ikiliwa na swara ataleta miski iliyokuwa safi inanukia. Hiyo hiyo leaf ikiliwa na nyuki ataleta asali inayovutia safi. Hiyo hiyo leaf ikiliwa na wadudu watatuletea harir iliyokuwa laini mzuri. Akasema subhanallah, jani moja linaloliwa na viumbe tofauti linatoa vitu aina tofauti. Ni nani mwenye kufanya hiyo kazi kwa si Allah? Shekhe, wewe nyumbani kwako mpaka uwashe taa uzime taa, mpaka ulipe bili, mpaka ufanye hivi. Ulimwengu itafika saa 12 jua lizame itoke mwezi, ifike saa 11 alfajiri mwezi upotee utoke jua, oto yaenda yenyewe tu, hakuna mwenye kupeleka. Waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Ni nani huendesha mambo? Ni Allah tabaraka wa taala. Allah ndio huendesha mambo, ndio huendesha kila kitu. Ndio unatakiwa katika dunia hii usidhikike na chochote kinachokupata, kwa sababu unajua Allah ndio anaendesha mambo. Ridhika, mtegemee yeye. Wallahi ingekuwa tunaweza kumtegemea Allah kama vile tunavyotegemea baba zetu, tungeishi na raha sana. Angalia mtoto mdogo, ikiwa mara nyingine unaweza kuwa acheza na mtoto, umemchukua umemweka mahali juu, si ndio? Alafu naombea ruka nitakunyaka. Huwa anakuwa na wasiwasi kweli? Si yojitupa tu. Wewe ukiambiwa jitupa, zamwambia waweza naweza ponyoka nikaanguka chini, utaogopa kuruka, si ndio? Lakini yule mtoto babake anamwambia ruka, hana wasiwasi, unajua babangu liwe liwalo, mimi sitaanguka chini, ataninyaka tu. Yajitupa tu kamba yuko juu ya kitanda, alafu baba yomnyaka. Sasa ingekuwa sisi hatuna wasiwasi na Allah kama tu huyu mtoto vile ana wasiwasi na babake, sisi hatungeumia na yale yanayotupata. Angalieni Allah asemaje katika Qur'an. Sikilizeni kwa makini aya. Maneno ya Allah ni fasaha sana na ni matamu sana. Katika Suratul Qasas Allah anasema, Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Hivi nyinyi mnaonaje Allah tabaraka wa taala afanye kila siku ni usiku, ni Mungu yupi ataleta mchana? Hivi nyinyi hamusikii? Hivi nyinyi mnaonaje Allah afanye kila siku mchana, ni Mungu yupi ataleta usiku? Hivi nyinyi hamuoni? Aya mwanzo malizika hamusikii, aya pili malizika hamuoni. Kuna hikma gani imejificha hapa?
Aliposema kwamba Allah ajalie kila siku ni usiku, ni Mungu yupi ataleta mchana? Hivi nyinyi hamusikii? Ni ishara kuonesha usiku ni ngumu kuona, lakini ni rahisi kusikia. Ni kweli si kweli? Ukitaka kujua nyumba yako iko na panya, ngoja usiku alafu tegesha sikio, utajua kuna panya, lakini mchana hutasikia. Na aliposema kila siku awafanyie mchana, ni Mungu yupi ataleta usiku? Hivi nyinyi hamuoni? Kuonesha mchana ni ngumu kusikia, lakini ni rahisi kuona. Allah tabaraka wa taala ndo ameumba hizi zote na ametuumba sisi. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi, watasema zimeumbwa na mwenye izza ambaye kwamba ni mjuzi zaidi. Kwa hiyo enyi watu, muabuduni Allah ambaye kwamba ameumba nyinyi. Ndo Allah akasemaje? Walladhina tad'una min dunihi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wale ambao kwamba munawaomba kinyume cha Allah hawaumbi chochote, bali wao ndo wanaumbwa. Iko wewe binadamu unaweza abudu kitu ulichokitengeza, si ni wewe umwabudu yule aliyokutengeza? Kati ya kitu ulichokitengeza na yule aliyokutengeza, ni nani ana thamani zaidi? Ndo wale ambao kwamba wanasafiri na miungu yao, wakifika bandarini kule waambia watu mshikeni vizuri asije kaanguka akavunjika. Alafu huyo huyo ndo atamwabudu huyo Mungu. Yeye ndo anamprotect asiyoanguka akavunjika. Alafu yeye yomomba huyo Mungu amprotect yeye. Sasa kweli wako na akili hao? Ndo Allah anapiga mfano katika Qur'an, sikieni. Anasema ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Anasema enyi watu, Allah anawapigieni mfano, usikilizeni kwa makini, sikilizeni mfano huu. Hakika wale munawaomba kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi kuumba inzi. Allah kusema hawezi kuumba ndovu, amesema hawezi kuumba inzi. Si ilikuwa aseme hawezi kuumba ndovu, amesema inzi. Inzi ni mnyama mdogo sana asiyependwa, akionekana mahali aonekana uchafu iko karibu, si ndio? Akasema acha kuumba inzi, hata yule inzi akichukua kitu hawezi mpokonya. Wanyama wa kila kitu waweza pasuka toa tumboni, si ndio? Chatu akimeza mbuzi waweza mpasua ukampata mbuzi, si ndio? Lakini watu wa science wasema inzi ya kila kitu huwezi ipata. Ana acid kali ambapo kwamba ile kitu within a second inakuwa isha change tayari. Na inzi ni mdudu ambao kwamba hana tumbo. Chunguzeni, mimi nimesikia watu wa science wanasema hivyo, sijahakikisha. Na inzi ni butterfly pekee ambao kwamba yuweza paa akiwa hivi na yuweza paa akiwa hivi. Yuweza ruka ikiwa ameangalia chini na yuweza ruka ameangalia juu. Yani design zote anaweza. Allah sema dha'fa at-talib wal matlub. Kwa nini Allah amewapigia mfano hawezi umba inzi? Imam Tabari asema kwa sababu tatu. Hakusema hawezi umba ndovu nini, amesema hawezi umba inzi. Sababu ya kwanza amewapatia challenge na inzi, kwa sababu inzi ni mchafu kama vile washirikina ni wachafu. Innamal mushrikuna najas, na inzi ni najas kwa sababu yeye la yaqa'u illa ala al-aqir, hatui na aketi isipokuwa sehemu chafu. Na washirikina wachafu, ndio maana kutolewa challenge na mdudu mchafu. Kisha inzi ni mdudu ambao kwamba yuko kwa wingi, Na washirikina ni wengi, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Kisha inzi ni mnyama dhaifu sana, ni mdudu dhaifu sana ambao kwamba Allah amemjalia anaishi muda mfupi, within a day, maisha yake ni within a day. Anaishi muda mfupi sana, umri wake ni mdogo sana inzi. Ni kweli si kweli? Ni mnyama dhaifu, na washirikina wote madhaifu, ndio imeisha dhaifa at-talib wal matlub. Wao wategemea kitu dhaifu, kwa nini usiwe dhaifu? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametuambia kwamba yeye ndio ametuumba sisi. Huwa alladhi khalaqakum, yeye ndio ametuumba sisi. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu faaqbara, thumma idha shaa anshara. Kwa kitu gani ametuumba sisi? Ametuumba min nutfa, akaiwekea muda, time, kisha baadaye akatufanyia wepesi tukaweza kutoka kuingia duniani kupitia barabara fulani. Ni Allah yote ametufanyia hiyo. Bali Allah anasema katika Qur'an, afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun nahnu qaddarna bainakum al-mauta wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun afara'aytum an-nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Allah angalia anatubainishia yote ametufanyia sisi. Hata zile spams ambazo kwamba unapata unaisiraa, Allah ndiye amekujalia, ni neema hiyo kwako. Maana kuna watu wengine, vijana wengine wanasema kwa nini sasa Allah anatupatia mtihani? Yutuambia tusizini alafu ametupa matamanio. Si angetunyima tu matamanio hatungezini. Si kuna vijana wanasema hivyo. Lakini kumbe amesahau kwamba Allah amekuwa mwadilifu. Hata kama amekunyima usizini, amekupa matamanio, lakini amekupatia njia mzuri ya kukidhi matamanio yako. Wa fi bidhi ahadikum sadaqa ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha sadaqa ara'aytum law wada'aha fil harami akana alayhi wizr. Na mtu kustarehe na mke wake yopata thawabu. Mtume, yani sisi tujivinjari, tustarehe, tupate utamu, kisha tena Allah anatupatia thawabu. Kwa sababu alikuwa wasema wana hii starehe tunaopata yatosha, haina haja na thawabu, lakini Allah ni mkarimu zaidi, starehe tupata na thawabu tupewa. Mtume akasema waonaje hizo starehe azitoe kwa njia ya haramu atapata dhambi? Sema ndio atapata. Iko kwa haramu atapata dhambi, kwa halali lazima apate thawabu. Kwa hiyo sababu ya kwanza na ya msingi, tujueni ya kuwa Allah tabaraka wa taala anastahiki kuabudiwa kwa sababu ametuumba peke yake. Kama annahu khalaqana bila sharikin fayajibu alaina an na'budahu bila sharik. Kama vile yeye Allah ametuumba sisi bila kusaidiana na mtu mwingine yoyote, Basi hivyo hivyo sisi tunapaswa tumwabudu yeye bila kumshirikisha na yeye mtu mwingine yoyote. Mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilah idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhuhum ala ba'd. Subhanallah, angalieni, Allah ametuumba sisi tuko na moyo mmoja, si ndio? Wewe unaje? Tungekuwa sisi katika mwili wetu tuna mioyo mbili, tungeishi na raha kweli? Hii yasema nataka hii na hii yasema mimi nataka ile. Ungeishi vipi? Si ungechanganyikiwa, si ndio? Ili sisi kupata umakinifu na mwili wetu na bodi wetu ni pale Allah ametupatia moyo mmoja. Ikiwa wewe umeweza control mwili wako, kitu ina thamani lakini ni duni, kwa kupitia moyo mmoja, watarajia huu mlimwengu mzima iongozwe na miungu wengi? Lazima Mungu mmoja. Wama kana ma'ahu min ilah, na yeye hakuwa pamoja na mwingine Mungu yoyote. Ndio tunasema qul huwallahu ahad, yeye ni mmoja. Katika lugha ya Kiswahili kuna tofauti ya moja na mmoja, na akitaja moja anasema wahidul ahad, ni moja ambaye kwamba ni mmoja. Moja kuna mbili, si ndio? Lakini mmoja kuna mbili, ha? Hakuna. Na wenye busara wanasema moja ni namba iliyobeba sifa tatu. Namba iliyobeba sifa ngapi? Sifa ya kwanza, moja ni namba ya mwanzo, na Allah ni mmoja kwa sababu yeye ndio wa mwanzo. Huwa al-awwalu laysa qablahu shay, yeye ndio wa mwanzo, kuna kitu kabla yake. Na moja ni namba ambayo kwamba haikubali mwenzake, peke yake ndo Allah peke yake, yeye ni mmoja, hataki mshirika. Maana ukiongeza namba nyingine hii moja sasa ishakuwa mbili. Na moja ni namba ambayo kwamba ukiminus unakuwa you have nothing. Kwa hiyo ukimkataa Allah, huyo Mungu mwingine utakaokuwa nao ni sawa sawa hauna Mungu, hauna chochote wewe. Kwa hiyo ya jamaa, tumefahamu sababu ya msingi ya kwanza ya kuwa Allah tabaraka wa taala anastahiki kuabudiwa ni kwa kuwa yeye peke yake ndiyo ametuumba sisi. Kwa hiyo sisi tumwabudu yeye, tumuombe yeye. Atashku alhayata li'abdin faqir watuskibu dam'an lighairi alilahi fahadha wa rabbi lajurmun kabir wa qasdu alibadi yaudu bidhullin wa usruka inda alilahi yasir. Asema unashtakia maisha kwa asiyekuwa Allah, na yeye Allah ndo aliyokuwa juu na ni muweza, na unamwaga machozi kwa asiyekuwa Allah. Hili ni kosa kubwa, ni crime kubwa sana. Na kuwakusudia viumbe kwa mambo yako haitazalisha isipokuwa wewe kuwadhalilikia. Fa inna an-nasa lan yaqdiru an yata'u biarjulihim ala dhuhurina illa lamman hanaina ilayhim. Watu hawawezi kutukanyaga na miguu yao migongoni, kupanda migongo yetu mpaka pale tutakapoinamia kuwaomba. Atakayeomba aliyokuwa na shida kama yeye au zaidi ya yeye ataishi siku zote yuko ndani ya shida. Lakini atakayemuomba asiyekuwa na shida, shida zake zitatatuliwa. Kuna binadamu yote ana shida? Ha? Hata uwe bilionea vipi, bilionea haimalizi troubles. Unaweza nunua chochote lakini huwezi nunua uhai. Ndio yule akasema, if you have money You can buy house but not a home. If you have money you can buy watch but not a time. If you have money, ikiwa uko na pesa unaweza kuwa na daktari lakini sio kuwa na uzima. Si yote yanafanyika na pesa. Kwa hiyo kila mmoja yuko na shida zake. Wewe ukieleza shida zako kwa mwenye shida zaidi yako utabakia kila siku kwa shida. Lakini ukieleza shida zako kwa asiyekuwa na shida ambayo kwamba ni Allah, shida zako zitatatuliwa. Idha btulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah idha qada Allah fastaslim liqadarihi ma limri'in hilatun fima qada Allah alyasu ahyanan yaqta'u li sahibihi la tayasanna fa inna as-sani'a Allah. Ukipata mtihani usibadilike. Leo wengi wanabadilika, wanamwona mtu yafanya maovu na machafu, anambia Sheikh, haya maovu na machafu. Wakamwambia mwenyewe Mungu yajua kwamba sisi tutafuta maisha bwana. Mungu yaelewa sisi tutafuta maisha bwana. Sasa Mungu kama yaelewa atafuta maisha. Vijana wengi wakwambia tuenda mjini kutafuta maisha. Kwani maisha yampotelea mjini? Mpaka enda tafutwa huko. Na vijana wengi, kuna jamaa tafsikia asema vijana wengi wako na uwezo wa kutoboa masikio lakini hawana uwezo wa kutoboa maisha. Ni kweli? Sijui lugha yangu mnaifahamu ama ina mambo ya Mombasa mengi mengi hamuielewi. Wanaweza toboa masikio lakini hawezi toboa maisha. Sasa mtu akiwa na shida yabadilike, afanye maovu, ya kwamba nimejaribu kumtegemea Allah, kufuata sheria za Allah, lakini nimeona matatizo yanaongezekea tu, yanaongezekea. Kwa hiyo akasema Mungu yaelewa mwenyewe, acha tu niangalie huko mimi. La, sivyo hivyo Sheikh. Inda al-imtihan yukramu al-mar'u au yuhan, katika mitihani ndio mtu akirimiwa ama yadharauliwa. Kwa hiyo usibadilishe msingi wako na asili yako. Ndio juzi jana nimesema katika kalima yangu nikasema kuna mwalimu mmoja amekuja darasani akawa ameshikilia pesa kwa wanafunzi. Pesa shikilia. Kisha baadaye akauliza wanafunzi, ni nani yataka hii pesa? Ni nani yataka hii pesa? Hebu imagine kwamba no pesa niko nao, ni nani yataka? Kuna mtu atakataa? Si kila mmoja anasema mimi nataka. Nimesema ni wanafunzi. Kila mmoja anasema mimi nataka, si ndio? Yule mwalimu yule pesa akaikunja kunja vibaya, akaikonyoa konyoa vibaya, hajaikata, ameikunja kunja vibaya, kisha baadaye akaitupa. Akauliza, ni nani anataka hiyo pesa? Jawabu itakuwaje? Si kila mmoja anasema mimi nataka. Ama anasema hatutaki tena. Kila mmoja akasema mimi nataka. Ustadha akaichukua tena akaiweka chini, alafu akaikanyaga ikanyaga na viatu, ikabeba vumbi, uchafu. Akauliza tena, nani anataka pesa hii? Watasema mimi nataka. Kila mmoja ataka yeye. Asema basi maisha yako unatakana uishi kama hii pesa. Angalia pesa imepata tabu zake zote, lakini value yake imebadilika. Ile pesa ile kanyagwa kanyagwa, kama ni 1000 ukaenda dukani utanunua kitu 200 ama 1000. Si utanunua kitu 1000 vile vile. Ama utambue iko vile imekanyagwa kanyagwa, hii si 1000 tena, hii ni shilingi 500 sasa hii. Si value yake itabakia pale pale. Ndio naambua na wewe shida zikukumbe aina zote, usibadilishe value yako. Value yako ibakie pale pale. Tabia yako ibakie ile ile. Karakta zako, behavior yako iwe ni vile vile, usichange. Lakini leo watu wengi wana change. Na hasa mtu akienda sehemu hajulikani ni mgeni, yasahau kwamba Allah ana ugeni sehemu yoyote bado ya kujua. Lakini anasema hapa mimi sijulikani, wacha nifanye mambo yangu vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mada yangu imekuwa ni sababu zipi zinazotupelekea tumpokeshe Allah peke yake katika ibada. Sababu ya kwanza, yeye ndo ametuumba. Sababu ya pili, yeye ndo anaturuzuku.
Walladhina min qablikum la'allakum tattaquna alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Yeye ndo tuteremshia mvua tunapata mazao. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, binadamu angalie chakula chake. Anna sababna al-ma'a sabba, sisi ndo tunamwaga maji kutoka mbinguni. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tunaipasua ardhi kuipasua ili mazao yatoke. Faambatna fiha habba, tunameesha mbegu. Wa inaban wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lianamikum. Hizi zote zinatoka katika ardhi, ni pumbao kwenu na wanyama wenu. Ni nani ameleta? Ni Allah tabaraka wa taala. Leo mtu akwambia bwana Allah aruzuku bwana, ni bidii yako ndio utaruzukiwa. Subhanallah. Ingekuwa ni bidii ya mtu ndio inapelekea aruzukiwe, si leo kuna wengi waliokuwa na wallahi shekhe, riziki ni kitu ambacho kwamba kina ajabu sana. Wanaoenda mbio kuitafuta wanaikosa, na waliotulia inawafuata. Riziki ni kitu ambacho kwamba ni ajabu sana tena sana tena sana. Ndio Imam Shafi asema la ta'jalanna falaysa arrizqu bil ajali, msifanye haraka, riziki haiji kwa haraka. Asema lakin khuliqa al-insanu min ajali, lakini binadamu ameumbwa kwa haraka haraka. Leo subhanallah utapata mtu ambaye kwamba hajawahi soma skuli ndio amefungua kampuni, amemwajiri aliyomaliza university. Hivyo muone kwamba riziki ni ajabu sana. Haimaanishi ukiwa na certificate ndio utapata riziki nyingi na ukiwa mjinga utapata kidogo. Haimaanishi ukiwa na bidii nyingi utapata nyingi na usipokuwa na bidii utapata kidogo. Sio, wala kuna siri kubwa sana hapo ndani. Kuna siri kubwa sana tena sana tena sana. Alayka bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fa kayfa takhafu al-faqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri wa man dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri. Mche Allah tu itakujia riziki. Ingekuwa riziki inakuja kwa nguvu na akili, basi ndege, wanyama wangepata riziki. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Subhana malik al-quddus, la hawla wala quwwata illa billah. Allah peke yake ndo mwenye kuruzuku. Ndio kusema inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin fabtaghu inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru la. Tafuteni riziki kwa nani? Kwa Allah. Na Allah ndo ar-razzaq dhul quwwati al-matin, na yeye ndo anaturuzuku. Thumma razaqakum ya ayuha an-nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Leo unasemaje mtu bidii yake mwenyewe? La, laisa bidii yake, kwa sababu hatujui riziki yetu iko wapi, tumeandikiwa kiasi gani, ndio tutatafuta. Lakini ingekuwa twajua na twajua kiasi gani, tungesumbuka. Lakini kila mmoja anakula ile ile riziki yake. Imam Shafi na Imam Malik, namaliza nao msali saa ngapi kamili? Namaliza na hiyo. Imam Shafi na Imam Malik walikuwa wanajadiliana, je, ili upate riziki lazima utafute au itakukujia tu yenyewe? Sasa Mtume asema yatikum arzakukum kama taatikum maniyatukum, itawakujia nyinyi riziki zenu kama vile inavyowakujia nyinyi kifo chenu. Wala ahad yastati'u an yafirra an rizqihi kama annahu la yastati'u an yafirra an maniyatihi, na hakuna mtu anaweza ikimbia riziki yake kama vile hakuna mtu anaweza kimbia kifo chake. Sasa Imam Malik akasema riziki yako kama umeandikiwa wewe itakukujia tu, si lazima usumbuke. Imam Shafi akasema lazima utafute bwana, hakuna kukujia.
Siku hiyo Imam Shafi ametoka shughuli zake, amefanya kazi mahali, akapewa kitita cha tende, akapatiwa. Akaenda sasa kwa Imam Malik. Akamwambia Imam Malik, nimekuambia bana, lazima utoke ndo upate. Angalia hii hapa nimepata. Kwa hiyo tuketi tule. Imam Malik akamwambia Imam Shafi, na mimi nilikwambia kwamba si lazima utoke, riziki yako itakufuata. Mimi mbona nala, sikutoka kutafuta. Mimi nala, nimetoka kutafuta, si wewe ndio umeniletea. Kwa hiyo kwa kiasi ya yakini yako na tawakkuli yako, na siku zote kitu kinachoitwa riziki lazima kiwe na juhudi ndani. Kitu ambacho kwamba si riziki. Angalia Suleiman hakumwambia Allah rabbi rzuqni mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, amwambia Allah rabbi habli mulka. Habli ni unipatie ufalme ambao kwamba hakuna mwingine ataupata, unipe. Ingekuwa ni riziki angamwambia ni ruzuku, kisha kafanya bidii kuitafuta riziki. Lakini habli nipe, bimaana ili jambo ninaloliomba hata nifanye bidii vipi siwezi lipata, kwa hiyo tu nipatie. Ndo hata watoto Allah sema yahabu, hakusema yarzuku, asema yahabu liman yashau inatha, kwa sababu unapata kwa kupewa na Allah, upati kwa bidii yako. Usema nilifanya bidii mpaka nimepata mtoto. Ni Allah amekuruzuku, kwa sababu yeye ndo anampatia mtu mtoto wa kike, mtoto wa kiume, na wengine wanapewa mtihani wasijizae. Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, haya maneno yangu ya mwisho yaekeni highlight, yaekeni highlight. Anasema riziki zimegawanyika aina ngapi? Nne. Adna darajati rizqi wal mal, daraja duni kabisa ya riziki ni mali. Daraja duni, nikisema daraja duni mnanielewa? Yaani riziki iliyokuwa ndogo, kiduchu kidogo, haina thamani kabisa ni mali. Hiyo ndo riziki ndogo. Lakini hiyo si watu wanaipigania sana, hiyo wanaipigania sana. Akasema wa a'la darajati rizq, na riziki kubwa kubwa, hii ya mali si ni ndogo, ya juu kabisa. Wa a'la darajati rizqi huwa al-afia, na riziki ya juu kabisa ni mtu kuwa na afya mzuri na kuwa na siha, hiyo ya juu kabisa. Waweza tumia uzima wako na afya yako kutafuta pesa, lakini pesa haziwezi kukununulia afya yako na uzima wako, si ndio? Waweza tumia uzima wako kutafuta pesa, lakini huwezi tumia pesa kurudisha uzima wako, hauwezi. Kwa hiyo riziki ya juu kabisa ni nini? Afya. Wa afdalu darajati riziki, na riziki iliyokuwa bora, iliyokuwa bora ni nzuri hata kushinda hizi mbili zilizotangulia, si ndio? Wa afdalu darajati riziki, na riziki nzuri bora kabisa huwa salahul abna, ni watoto kuwa kunyokewa na kuwa na tabia mzuri na kuwa sawa. Hiyo ndo riziki bora kabisa. Mwisho akasema wa tamamu darajati riziki, na riziki iliyotimia, riziki iliyokamilika, riziki ambayo kwamba ni 100% nzuri kabisa. Tamam darajati riziki huwa nailu ridha Allah, ni kupata radhi za nani? Za Allah. Sasa katika hii riziki tatu sisi tunaikimbilia gani huko? Sasa ile duni kabisa, adna darajati riziki ndio tunaikimbilia, tuenda mbio, tunasahau uzima ni riziki ya juu, tunasahau salahul abnani afdalu darajati rizq, tunasahau tamamu darajati rizq wa nailu ridha Allah. Ndio ukaona Musa sema ajiltu ilaika rabbi rabbi litarda. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah naomba tukomee hapo. Tumejua leo sababu mbili ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala zimepelekea astahiki yeye peke yake kuabudiwa, na mwingine asiyekuwa yeye hawezi kuwa na hii haya mambo. Kwa hiyo wote hao hawastahiki kuabudiwa. Mpaka hapa namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bilqawli thabit fil hayati ad-dunya fil akhirah.
Allahumma khtim bisalihati a'malana, Allahumma rzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fih. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.